Na assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali habibti?
Alhamdulillah, na wewe?
Namshukuru Allah. Kwa majina naitwa Kata Hassan kutoka Hijab Talks.
Okay.
Mimi nafahamu nahisi watu wengi wanakutazama wanakufahamu, lakini kwa wale ambao wanakuona wewe mara ya kwanza, wewe ni nani?
Kwa majina mimi naitwa Amina Hassan, wengi wananijua kwa jina la Eymar, ila mimi naitwa Amina.
Mashallah, kumbe unaitwa Amina.
Yeah.
Naam, leo tukamfahamu Amina ni nani?
Amina, mi kwetu ni wa pili kuzaliwa. Bado nasoma, niko hapo CBE Dodoma. Yeah.
Oh. Unasoma na unafanya biashara?
Yeah.
Okay. Naam, tumfahamu Eymar kwanza kabla sijaenda mbali, maana naona umeanza kunichanganya mapema sana. Tumfahamu Eymar.
Eymar, mmiliki wa Eymar Natural Products. Yeah. Mimi ndo mhusika.
Unawezaje kuhimili vitu vyote hivi? Products ya za Eymar tunaona zinavyokwenda kwa kasi sana, lakini at the same time huku ni binti wa Kiislamu, lakini pia ni unasoma. Unawezaje kuhimili vitu vyote hivi?
Manake ni kujipangilia tu. Yeah, kila kitu kina muda. Kwa mfano, muda wa masomo naeka masomo, ule muda nikitoka maybe chuo, jioni labda ndo nafanya issue zangu, nafanya hivi moja mbili tatu. Hivyo.
Eymar inahusika na nini hasa?
Sana ni masuala ya cosmetics, product za ngozi pamoja na za nywele. Yeah, ndo vitu ninavyo deal navyo.
Naona hapa pia kumefunguliwa duka la Stara.
Yeah.
Ni pamoja na Eymar au itakuwa ni sehemu nyingine?
Ni pamoja na Eymar.
Kwa hiyo tuijue Eymar inahusika na nini kwa pamoja.
Kwanza kabla ya yote, mimi napenda sana stara. Nilikaa chini nikafikiria nifanye kitu gani nje ya products. Nifanye kitu gani? Napenda sana hijab, napenda sana stara. Kwa wazo nilokuja nalo nikaona nifungue duka la nguo. Nguo zangu zitakuwa zinahusika na hijabu tu peke yake. Hivyo.
Hii ilitokana na nini? Kwa sababu ya mashabiki wanakwambia unapendeza na Stara, kwa nini huuzi Stara?
Comment nyingi TikTok napitia. Watu wengi sana wanapenda ninavyovaa. Wengi sana. Ma, hiyo hijabu umenunua wapi? Vipi nimependa hiyo hijabu sio? Nikaona kwa mashabiki zangu wengi wanapenda ninavyovaa. Kwa nini? Ndio maana na mimi nikaja na idea, acha na mimi nianze kuuza hijab. Kwa tuendeleze vazi letu la Kiislamu.
Oh, mashallah. Products zako naona zimekuwa watu wakizisifia sana. Ni products ambazo unatengeneza wewe mwenyewe au kuna watu ambao wanakutengenezea wewe unauza?
Hapana, hizi product natengeneza mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Ni na una watu ambao wanashirikiana na wewe kutengeneza, maana tunavyoziona products ni nyingi sana. Unashirikiana na watu kutengeneza, una watu ambao umewaajiri au?
Kutengeneza, natengeneza mwenyewe. Labda tu vitu ambavyo nitasaidiwa, labda wanisaidie kupack, kutia lebo, kufanya nini hivyo.
Naam, tunafahamu ni binti ya Kiislamu, binti mzuri mashallah, na mtu ambaye ni famous kidogo mtandaoni. Unawezaje kujiepusha na vishawishi vya dunia?
Kuwa na msimamo tu. Yeah. Changamoto zipo. Vishawishi watu wanakuja navyo, kikubwa tu ni msimamo na kujua nafanya nini. Nikifanya hichi kitu baadaye kitaniletea effect gani? Baadaye itakuwa vipi? Yeah, kikubwa ni hivyo tu.
Umeolewa au una mpango wa kuolewa karibuni?
Sijaolewa bado.
Ya binti ambaye amekata tamaa na maisha, labda ashawahi kujaribu biashara ikashindikana, chuo nako sasa hivi hamna kazi, mtu amemaliza chuo lakini hana kazi, unamwambiaje binti kama huyu?
Hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza biashara ni ngumu. Ukianza mwanzo lazima utapitia changamoto nyingi mbalimbali. Kitu ambacho mpaka leo unakuta mtu anakuwa na jina ni kutokata tu tamaa. Cha kwanza ni kumwomba Mungu. Ukimwomba sana Mungu, ukijiamini kwa mimi naweza, halafu usipokata tamaa, hakuna kinachoshindikana kutembea nayo mambo matatu.
Naam, kwa sababu tunaona umefungua duka la Stara na alhamdulillah nimekuwa nikikuona katika Stara. Natamani kujua Stara ina maana gani kwako?
Okay, stara ni mfumo mzima wa maisha yangu, sawa? Siwezi toka bila stara. Kwa ni kitu ambacho yani maisha yangu bila stara.
Na ni kitu ambacho umezaliwa nacho, yani umezaliwa ukawa unakuzwa katika Stara ama ni wewe umeamua baada ya kuwa mkubwa?
Maadili nilolelewa toka niko mdogo mpaka nakua, kwetu ni stara tu.
Mashallah. Kitu gani kilikusukuma wewe kuendelea kuwa na tamaa? Tunajua watu wengi anaweza kazaliwa katika stara lakini baadaye akaacha.
Ni kitu ambacho tu nakipenda mimi mwenyewe. Ukiachana na kupenda, nikivaa stara nakuwa confidence, nakuwa najiamini, yani popote napoenda. Yani hivyo.
Kifupi stara inakupa confidence.
Inanipa confidence kila ninapotembea tofauti na najiangalia kwa sijui nguo imekaa vibaya, sijui mgongo. No. Nakuwa niko comfortable na uwezo wa kuingia sehemu yoyote, ofisi yoyote, na uwezo wa kuingia pasipokuwa na wasiwasi wowote.
Unawaambiaje wale wadada ambao anafanya kama unavyofanya, labda ni mfanya biashara, anasoma, lakini anaona stara wake ni kizuizi, anaona mimi ni binti, ni inabidi nivae nguo nionekane?
Kwanza kwenye swala la stara, kwanza ukivaa tu stara, mtu akikuangalia juu mpaka chini, kuna ile heshima inakuwepo. Mimi nilivyovaa hivi, ukiniweka na mtu ambaye kavaa suruali imembana sijui, yani tuko tofauti kabisa. Yani hata mtu akija akituangalia kuna utofauti, kuna ile heshima unakuwa nayo.
Handle hivi vitu vya biashara tunavyojua ni zinaita headache sana biashara. Na huku chuoni pia ndo vile vile. Unawezaje kuhimili hivyo vitu vyote?
Cha kwanza ni kitu ambacho mimi nakipenda. Halafu pia kitu kingine, ukijikeep busy huwezi kuona kitu fulani ni kigumu. Kwa unajua kuna ule muda unasema free time, labda natoka naenda huku sehemu fulani tu. No, natoka kusoma labda hivi na nini na maswala mengine hivyo.
Kama tunavyojua tunakuwa busy sana biashara na masomo, lakini kuna ibada za Allah. Kuna swala ambazo inabidi tusali mara 5 kwa siku. Kwako wewe inakuwa rahisi kuzitekeleza ama inakuwa ni ngumu kwako?
Ni rahisi, maanake swala haichukui hata nusu saa. Dakika 15 tu. Dakika 15 kwenye swala sio kwamba ni dakika nyingi, chache tu. Na swali unamaliza, unaendelea na mambo yako.
Mashallah. Naamini watu wengi wanakuwa wanashinda kuswali, mtu anasema yuko busy sana.
Hapana, hakuna mtu busy wa namna hiyo. Hata uwe busy kiasi gani, huwezi 24 hours ukawa tu uko busy. Kuna muda utapata.
Tunafahamu biashara ina changamoto nyingi, na hususan biashara za vipodozi zina changamoto jamani. Unakutana na changamoto gani na unakabiliana nazo vipi?
Changamoto zipo nyingi. Kwa mfano kuna mteja unakuta, kwa mfano kwenye nikizungumzia mafuta ya nywele yale. Mtu akwambia, Eymar, siwezi kununua product zako mpaka nione nywele zako. Watu wanasahau dini. Yaani hawezi kununua kitu fulani mpaka aone nywele zangu ni ndefu, ziko vipi, ndio nitanunua mafuta. Yeah. Yaani sana changamoto ndio hiyo, mwingine ni kuone. Zipo nyingi tu. Hizo ni baadhi.
Sasa mwingine atakaje labda hiyo siku wenyewe umepata chunusi kidogo haamini tena.
Yeah. Yaani mtu anataka kutoka soft kabisa vipi? Au kuna mteja anakupigia simu, naomba nifanyie delivery, niko sehemu fulani. Namuita boda unamwagiza, anazima simu. Hivyo changamoto zipo sana.
Changamoto gani kubwa ambayo ushawahi kukutana nayo ya mteja ukata, yani ukablock hata namba yake, yani kwa sababu ya changamoto ikawa kubwa sana kwako?
Changamoto nilokutana nayo kubwa ambayo kidogo imenanili, mteja alitapeliwa. Yeah, alidhani mtu kama ni wakala wangu, kachukua namba. Uzuri tulishalisolve. Namba hakuchukua kwa account yangu, kila mtu anapost product ni za kwangu. Akampa na namba. Katuma ilikuwa 60,000, 60,000 na kitu, anakuja. Eymar, umenitapeli sijui ni nini, nipe hiyo namba. Ananipa namba. Hii namba mbona mimi kwenye contact zangu sina, sio wakala wangu. Tunamtafuta mtu apokee. Hivyo yani hiyo kidogo kuna watu wanatumia jina langu. Yeah, wakisema wao ndo wahusika. Tena anasema mimi sio wakala wa Eymar, mimi ni msaidizi wa Eymar. Msaidizi? Sina msaidizi.
Au vile watu kutumia jina lako TikTok au Instagram, unakuwa unawachukulia hatua ama unawaacha tu?
Nishawahi post na post tu nawaambia watu nisaidieni kuripoti account hivyo ili tuendelee. Vitu vyote tunafanya kwa uaminifu sana. Yeah, sasa hivyo vinakuwa vinapunguza kidogo thamani ya biashara, jina. Mtu ataona kama Eymar ashawahi kunifanyia kitu fulani nini, kumbe mtu mwingine kabisa. Yeah.
Mashallah.